Wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hilo ndio nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane, wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana wao wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi, amepeleka tukuni kodi, anafanya fanya nini mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana, wakati wa kufanya nini watu wanaandamana, wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika lini? Ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Nataka hao wanaotetea maandamano watangulie wao, halafu wataona cha mtemakuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga. Nataka nchi yenye nidhamu, tutekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu. Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka, wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania.